Naam, hujambo na karibu. Hii ni AckyTalksPodcast, Let's Talk. Asante kwa wewe ambaye unaendelea kufuatilia AckyTalksPodcast toka pale episode number 1, 2, 3, na hii ni episode 4 ndani ya AckyTalksPodcast, Let's Talk. Na leo nipo na mgeni ambaye ni mwanamuziki ambaye tunakwenda kupiga naye story mbili tatu, na utakwenda kujifunza mengi, lakini pia utakwenda kuburudika kupitia yeye ambaye tupo naye siku hii ya leo. Na unaweza kupita na kusikiliza AckyTalksPodcast kupitia Anchor, Spotify, Pocket Cast, Breaker, Radio Public, Overcast, lakini pia njia rahisi kwa wengi ambao wanaitumia ni ile ya Google Podcast. Unaweza kutumia link ambayo tumekuwekea katika bio yetu kule Instagram @aucklandmudu_, lakini pia tunashare hii link katika maeneo tofauti tofauti ya social networks zetu, na unaweza kutupata pia kupitia AckyTalksPodcast ukitusearch hivyo Google na baadhi ya hizo apps ambazo nimekutajia hapo, unaweza kutupata fresh kabisa. Bwana, karibu sana ndani ya AckyTalksPodcast, na hii ni episode number 4, Let's Talk. Na leo bwana, tumepata wasaa na nafasi ya kwenda kupiga story mbili tatu na mwanamuziki wa Bongo Flava maarufu kama Chiby. Bwana, karibu sana kwenye show bwana Chiby.
Shukrani sana Mr. Presenter Aki. Yeah, nimekaribia mzee and I'm ready for the show. Yeah.
Yes, fresh sana mzee wangu. Hivi Chiby, ndio jina lako halisi ama kwa ajili ya kazi tu? Lakini pia kupitia hii nafasi watu wangependa kufahamu zaidi kwa kifupi tu.
Kuhusu Chiby, asa Chiby sio jina langu halisi. Jina langu halisi Rabin. Lakini Chiby ni jina langu sahihi. Ukiniita Chiby, ukiongelea kuhusu Chiby, au ukifanya kitu chochote kwa muhusisha Chiby, unakuwa unanihusisha mimi. So sio jina langu halisi, lakini ni jina langu sahihi. Ni jina langu sahihi kwa upande gani? Ni jina langu sahihi kwenye upande wa issue ya music as a business or as a entertainment, vyovyote vile mtu anavyoichukulia music, lakini mimi kwenye upande wa music hilo ndo jina ninalolisikia, I mean ninalolitumia.
Naam, bwana, tukiachana na hizi sifa za kawaida tu pamoja na muonekano wa usanii, Chiby ni mtu wa namna gani kwa maisha tu ya kawaida?
Bwana Chiby au Rabin kwenye maisha ya kawaida, mi pia ni mtu wa kawaida ambaye nafanya na kufikiria kama ambavyo watu wengine wanafanya. So ni kawaida kama ilivyo kawaida tu kwenye maisha yangu ya kawaida. Nina tabia zangu kama ambavyo watu wengine wana tabia zao, na matukio yangu vivyo kama ambavyo watu wengine wana matukio yao. Lakini the best part of me ambao I know even myself, though watu wengine maybe wanaweza wasijue, lakini kwa kuwa nimepata wasaa wa kujielezea mwenyewe, so I have to expose it because it's me. Na it's not a secret, but it's a secret maybe kama I don't know nielezeaje, lakini ndo hivyo. I'm so soft. That's the fact of me. I'm so soft.
Yes, that's good. Safi, imekaa poa hiyo. Sasa mzee wangu, tumekuwa tukisikiliza historia za wanamuziki wengi sana wanapokuwa kwenye interviews tofauti tofauti, lakini pia nataka iwe tofauti kidogo kwa upande wako. Nataka kufahamu ile siku ya kwanza kabisa ambapo mipango ya kuingia studio na nini mpaka ngoma yako ya kwanza ikawa imekamilika kabisa official. Ilikuwa kuwaje hii?
I say it was such an amazing experience. Ilikuwa ni experience fulani amazing sana kwa sababu back in the days, niseme before my first experience, ni mtu ambaye sikuwahi kudream kuwa musician. Yaani kitu ambacho nilikuwa nakiona about music nilikuwa sijui naona kuna namna gani. So hata ninavyoingia for the first sikuwa that serious, na situation niliyoikuta ndani it was a little serious kwa sababu bwana nilikuwa sijui kama sing and recording kuna such huge difference, yani kuna utofauti mkubwa sana. Nilirekodi nyimbo yangu ya kwanza ilikuwa inaitwa Beautiful Mama, and haikuwa officially, haikutokaga, yani ilikuwa tu just kwa sababu the producer ni mtu ambaye nilikuwa nasoma naye, alikuwa ni mshikaji wangu, and alinishawishi, oi, let's Let's do this. Afu aliipenda nyimbo kwamba nyimbo ilikuwa ni nzuri, kwamba nikupo napenda kuimba, napenda kufanya, lakini sikuwa ready kuingia studio kurecord. Lakini the first official recorded song was the collab nilifanya mimi na mshikaji wangu mmoja alikuwa anaitwa Mega na mwingine alikuwa anaitwa SK. Nyimbo ilikuwa inaitwa Barua. Hey, it was an amazing experience, I say. Yeah, it was kama utani, lakini kitu ndo kinafanyika na ndo kina.
So your first recording audio haikuwa dream na mpango wako. Safi sana, na big shout out kwa jamaa huyo ambaye alikushawishi kuimba na mpaka hivi sasa tunapozungumza wewe ni mwanamuziki fresh. So anayetusikiliza muda huu angependa kusikia ladha kidogo kutoka kwako, ili afahamu kwamba kweli tupo na Chiby ndani ya nyumba na msanii ama mwanamuziki wa Bongo Flava. So nataka utumie muda mfupi kidogo na utachagua mwenyewe nyimbo katika listi ya nyimbo zako, ni nyimbo gani ambayo utapenda kuimba hapa kwa muda mfupi sana, ili ambaye anasikiza AckyTalksPodcast apate kufahamu na kuelewa kwamba kweli tunaye Chiby ndani ya nyumba. Karibu.
Okay, my love. Usifosi nivuje machozi baby, manozoni wala sio pozi, ah baby, mateso dele kawa dozi mpenzi, mimoyo wangu haupendi uchokozi, ing'ari ng'ari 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 ro, achonde penzi sijetia pengo, lishwa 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 lipendo, achonde salu sijetia nyongo, atoto toto mitoto ya mapenzi. Yeah, mitoto ya mapenzi, I'm sorry.
Naam, umetoka kusikiliza Toto ya kwake Chiby. Safi. So mpaka sasa hivi tumeachia ngoma ngapi mzee wangu?
Nyimbo kama nne, nyimbo kama nne. Yeah, exactly, yeah, nyimbo nne. Ya kwanza Barua ambayo ilikuwa collabo, haina mmiliki lakini ni collabo ambayo ilikuwa mimi, SK na Mega, Barua. Nyimbo ya pili ni Basi. Hiyo ilikuwa ni inaweza ikahesabika kama nyimbo yangu ya kwanza kufanya hizo solo. Nyimbo ya tatu ni Yagayaga ambayo kidogo imeenda viral viral kidogo, nimefanya mpaka video lyric kabisa. Na nyimbo ya nne ni Ago. Yeah, Ago. Nyimbo nne ndio ziko official released mpaka sasa, na the zote ni from one producer, one studio, Rocky Junior, The Tiger, The Smart Magic Records.
Hivi umeshawahi kuandikiwa nyimbo na wadau hivi pembeni au pia akatokea mtu akakuuzia mashairi ya wimbo ambao amekwisha kuandika?
Hapana mzee, haijawahi kutokea, sijawahi kuandikiwa nyimbo na mtu yote wa pembeni. Ukiangalia sipo kwenye level hiyo. Ujue sometimes hata mtu kuandikia nyimbo inategemea na hata level uliopo, kwamba ana trust kwamba talent yake uta utilize vizuri, au maybe you have money and unataka, lakini kama ni mbali na hizo sababu, maybe mtu tu anakuwa na plans na wewe hapo. Mfano kama mimi hapa nishakuwa na plans na watu fulani hivi kwao, nishawahi kuandikia na tukarecord kabisa. So mimi sijawahi kuandikiwa.
Okay, poa, fresh. Sasa imepita muda mrefu sana, kumekuwa na ukimya mkubwa kwenye upande wa kutolewa kwa tuzo kubwa za ndani kwa upande wa tasnia ya muziki kama zile za Kili Awards na nyingine tofauti tofauti. Unafikiri ni sahihi kuwepo hivi bila tuzo zozote za muziki Bongo kwa ajili ya kutoa motisha na kutambua mchango wa wasanii wa kazi zao?
Shukrani sana kwa swali kama hilo hapo. Ila kwa kuwa umeniuliza mimi hapa, basi mimi hapa nasema sio sahihi. Mimi naona sio sahihi. Sio sahihi kwa sababu kama ulivyoongelea swala la motisha, unajua kuna watu na mfano mzuri ni mimi mwenyewe. Ukiachana na mambo makubwa makubwa kama matuzo ama nini, In anything, kuna vitu vyote tunavyovifanya, maybe namwandikia mtu ngoma au maybe naandika story au nafanya, nategemea feedback au namsaidia hata kama ni kitaa tu umemsaidia mtu, nategemea feedback ile asante. Kuna watu vitu kama hivyo huwa tunavivalue, ni vitu vidogo lakini huwa tunavivalue. So hata kwenye music iko the same. Wanamuziki watafanya bora zaidi, watafanya kwa kiwango kikubwa zaidi kwa kuwa kuna feedback. Ukiachana na mashabiki, ipo kuna vitu kama awards. You see, inaleta hivyo, afu na kuna ile kitu kama ushindani, ule ushindani unakuwa ni for real, tofauti na sasa hivi ambapo ushindani upo, ila sasa ule ushindani sio ushindani wa music, sio ushindani, ni ushindani ambao upo rojorojo, yani upo lakini yani sijui ni ushindani wa hasara au wa faida, yani upo, lakini kungekuwa kuna awards, hata kama maybe zinakupa zinaenda kwa mtu mmoja, means kwamba others you have to work hard, you have to be creative.
Yep, huyo ni Chiby akitoka kufunguka hapo juu ya uwepo kwa ukimya juu ya tuzo mbalimbali ambazo zingepaswa kutolewa katika tasnia ya muziki ama burudani Tanzania. So amefunguka baadhi ya vitu na umuhimu wa kuwepo kwa hizi tuzo. Unajua hapo awali zilikuwa zikitolewa na tulikuwa tukiwa na wanamuziki wakipata motisha na kaushindani fulani hivi kalikuwa kanaongezeka. Lengo ni kukuza muziki na kuzidi kusogeza mbele, lakini pia kutambua mchango wa wanamuziki hao. So nafikiri wadau ambao wanahusika na hizi mambo watakuwa wanalishughulikia wenyewe. Sasa mzee wangu, hivi ile idea ya Yaga Yaga, nyimbo yako ile ilitokea wapi mzee wangu?
Ahadi ya upendo naiweka kwako, kadi ya maisha naiweka kwako. Minile, nilale, tupande, tuvune, just me and you. Bwana, hii katika kumbukumbu zangu, hii ndio nyimbo yangu ya kwanza kabisa kuandika nikiwa na assistance ya beat, yani kwamba naandika kwa kuwa nasikiliza beat. Na pia ilikuwa hivyo kwa sababu ndio ilikuwa ndo beat la kwanza nimelipenda since naanza music, ambalo nimelisikia tu alinihusu. Ilikuwa ni beat ya mtu mwingine tu, alikuwa amepeka kwa producer kwa ajili ya kuongeza tempo. Alikuwa anaongeza tempo, anaongeza pia power. Kwa mimi ndo nikalipataga pale. Na nilipata kwa sababu simu ya kwake ilikuwa inasumbua, kwa ikabidi kwamba nitumie mimi, then itolewe kwenye simu yangu ndio liwekwe kule. Kwa hiyo likawa limebaki kwenye simu yangu.
Naam, bwana, kwa level ambayo umekwisha kuifikia, unafikiri muziki umekuwa na thamani kiasi gani kwako? Lakini pia kupitia muziki una malengo gani hasa?
Bro, I can't measure. Siwezi nikapima thamani ya mziki kwenye maisha yangu. Na vile vile siwezi nikapima thamani ya sanaa yangu kwenye maisha yangu. So it is restful na ni priceless, ni priceless. Haina price, ni priceless. Yani haina thamani kwamba thamani yake ni hapa, lakini music na sanaa yote yangu yote kwa ujumla ndio ambayo inanifanya mimi hapa. So mimi hapa muziki wangu na mimi ni sanaa yangu, sanaa yangu ni mimi hapa na muziki wangu ni mimi hapa. So kuongelea kuhusu thamani ya muziki wangu au thamani ya sanaa yangu kwa ujumla ni kuongelea thamani yangu. You see? So siwezi nikajimeasure kwa sababu bado nina long way to go na malengo makubwa sana bado ambayo hata sidhani kama hata 1% nishaanza ku gain. So kuna swala la thamani naweza nikaongelea hivyo, lakini kwamba na mipango gani, na malengo gani na music, sina malengo na music, nina malengo na the whole art na sanaa yote kwa ujumla, including music. Ni makubwa, just tu ni makubwa, sijui kuyawekaje, lakini tu ni makubwa, malengo makubwa.
Safi, imekaa poa hiyo, na mimi nakuombea juu ya hayo malengo yako. Changamoto zipi unakutana nazo wakati wa kupushi muziki wako mzee wangu?
Bro, at most shida huwa ni pesa. Just money, money ndo challenge kubwa. Yaani ndo challenge kubwa kuliko challenge zingine zote. Ila kwa challenge nyingine ndogo ndogo hizo hapo sijajua mimi kwa sababu sikukaaga nikasema this time naelekeza nguvu zangu zote, I'm doing it hard, I'm pushing it, my music iende hivyo. No, sijawahi kukaa kwa namna hiyo, kwa sijawahi ku experience, sijawahi kutumia nguvu zangu zote nikapush music mpaka nikafikia ukomo, nikaona hapa challenges ziko hapa bwana, hapa kuna shida, hapa kuna nini, sijui hapa kuna nini. No, sijafika mbali kiasi iko, lakini kwa sehemu ndogo niliyofika na kwa namna ndogo niliyojaribu, the issue ilikuwa tu ni money, problem ilikuwa ni pesa.
Okay, hivi ukiachana na fans wako ambao wanafuatilia kazi zako, kuna sehemu labda ulishawahi kutafuta support ama nafasi kwa ambao wamekwisha kutoboa kiasi fulani kimziki, lakini pia wapi ama ni nini unahisi ukipata nafasi kwa huyo mtu ama sehemu fulani utapiga hatua kubwa kwenye movement zako za muziki?
Mbali na watu wanaonisikiliza, hawa watu wa karibu wanasikiliza na wanaenjoy my music. Mbali na wao sijawahi kuseek any support. Labda ni kwa sababu ya tabia yangu ya uvivu, lakini vile vile sijawahi kuona ni msaada gani ambao nahitaji zaidi, kwamba specifically nataka nini. Je, nataka nisaidiwe pesa? Je, nataka nisaidiwe promotion au nataka nisaidiwe nini? So sijawahi msaada kwa sababu specifically sina msaada ambao nahitaji, kwamba nataka msaada fulani, kwamba huu ndo naotaka. Hapana.
So mzee wangu, ni fursa gani ama nafasi gani kubwa ambayo wewe uliwahi kuipata kupitia safari yako ya muziki?
I say nimeweza kuachiwa nafasi, kuachiwa dakika zangu 3 nikasikilizwa na mtu ambaye hanijui, simjui, na aka appreciate. Feedbacks nimezipata ni nzuri, japo kuna zipo zingine ambazo sijazipata, lakini I'm sure wamesikiliza, wengine wame appreciate, ambao hawaja appreciate, it's okay vile vile, lakini ni fursa. Yaani mtu anakuachia nafasi akusikilize, kuna feelings zako, mawazo yako wewe. It's a platform I say. So we mwenye brother kunioji, Na unasikiliza nachokiongea, nachokiwaza, it's a platform I say. Niko so pleased. Then chapata nyimbo yangu hiyo ya Gaga pia ishawekwa kwenye ile, kwenye it's a webtoon ya it's a webtoon ya ile no, nani ile channel inaitwa Notune ya brother yangu mmoja hivi tupo naye Bafti pale. Iliwekwa kwenye nani, kwenye animation yake ile ya Gaga. Ilikuwa I was so happy, I was so happy kwamba it's more than appreciation, it is a support.
Bwana, ni kushukuru wewe ambaye unaendelea kusikiliza podcast yetu, na hii ni AckyTalksPodcast episode number 4, na nipo na Chiby, mwanamuziki wa Bongo Flava. So mzee wangu, wanamuziki wengi wamekuwa na wakiimba sana juu ya maudhui ya mapenzi, kiasi cha kwamba siku hizi ngoma nyingi sana zimekuwa ni kama love story hivi, naweza kusema hivyo. Kwa upande wako ambao pia hata wewe unatumia maudhui hayo, unafikiri sababu kubwa hasa inakuwa ni nini?
Okay, ukitaka kufanya kitu ambacho kitakuwa na matokeo mazuri na kita benefit pande zote, kitakufurahisha wewe na kitafurahisha mtu mwingine vile vile, kama una lengo la kumfurahisha au kama ni lengo la kufanya biashara, kinufaishe biashara yako, lakini na vitu vingine sometimes Inabidi ni kitu ambacho hata moyo wako unakifurahia, feelings zako zinakutuma. Kwa hiyo inaweza kuwa ni moja ya sababu kwamba wanamuziki wengi feelings zao zinakupa ziko. Yaani kusikia tu beat au akikaa anafikiria kuhusu love katika upande wote ule, au aki speak out about love, kichwa yake moyo wake unakuwa at ease. Inaweza kuwa ni moja ya sababu.
Yo fresh, nafikiri umenyosha poa sana hiyo. So kuna mipango ya ngoma yoyote nyingine ambazo zinakaribia kuachiwa ama ambazo bado zinapikwa kwa upande wako?
E bana, tuna EP yetu ndio kwa jina la Aram ambayo nilizungumzia mara ya kwanza. Though niliongelea katika upande wa mushkeli kidogo, lakini still ni ya kwetu. Tumefanya ngoma zote ziko recorded na zimetulia pale. Kwa majina ya ngoma sitotaja kwa sababu kwa system ambayo nataka nitoe sidhani kama zitatoka zote kwa pamoja, itatoka moja moja. Na kuanzia dakika hii hapa, kwa sababu ya matatizo fulani ya nje ya uwezo hapa na mambo ya upigaji wa kula kesho. Kwa hiyo inakuwa ni siku ambazo zinakuwa busy sana za hapa mbili, lakini tuko tuna mpango wa kudrop ngoma moja inaenda kwa jina la Ringa.
E bwana, hivi ni msanii gani wa muziki unamkubali Bongo ambaye pia unatamani siku moja ufanye naye ngoma, lakini pia kwa nini?
So kwenye swala la msanii wa kumkubali, sina msanii mmoja, yani siko stable kwamba ni msanii gani namkubali. Kwa sababu huwa na enjoy kila kitu ambacho kinagusa nerves zangu, huwa na enjoy sana. Ila naweza nikasema recent maybe naguswa sana na vitu na msanii gani. Kuna jamaa anaitwa Platform. Platform ni yani kuna namna uandishi, kuna namna uimbaji, kuna namna namfeel sana kwa recent track, lakini sio kwamba ndo msanii ninayemkubali. Mbali na yeye, kwa wasanii wengine waliobaki siko stable ni kwamba mimi huyu namkubali, huyu namkubali. Yaani naweza katoa ngoma huyu hapa nikaenjoy sana, katoa ngoma huyu hapa nikaenjoy sana, katoa ngoma huyu hapa nikaenjoy sana, akafanya huyu hapa tukio fulani nikaenjoy, akafanya huyu hapa nisienjoy. Yaani siko stable. Na kuhusu msanii wa kufanya naye collab, I say sije kukaa nikafikiria.
Talking about medias, ukipata nafasi ya kuzishauri media za Bongo kwa upande wa tasnia ya muziki ungesemaje mzee wangu?
Bongo Medias, e bana, fanyeni mnachokifanya, mpo vizuri. Labda tuongeze tu umakini katika kazi, na kama skendo ambazo zinaendelea ni sawa, ni za ukweli, basi turekebishe swala la ubaguzi kidogo kwenye mambo ya entertainment na mambo ya support kwa wasanii. Kikubwa ni hicho hapo, lakini kwenye swala lingine you good. Yani medias Bongo ziko very good na appreciate.
E bwana fresh, shukran. Nafikiri ushauri huo umekaa poa sana. So nini unawaambia mashabiki wako?
Sijui kama a rough way au a flat, a soft one, a cool one, sijui, lakini umechagua mtu sahihi and huwezi kuwa fan wangu peke yangu, utakuwa ni fan wa music. That's why umenichagua, kwa kuwa umeona some elements ambazo zinakuhusu wewe na zinakukatch about music. So keep supporting, keep and keep comment, view my stuffs, kwa sababu kupitia views zako, I mean kupitia your viewing, unaweza ukanipa comment, ukanirekebisha, ukanikosoa, ukanitukana au ukafanya jambo lolote lile kuhusu mimi hapa, au kama una kinyongo na mimi hapa, una nini, ili ndio uwanja pekee kwa ajili yako. So fanya hivyo, pitia my pages Chiby, then Tunaenda mjini.
Naam, bwana, fresh sana Chiby, nashukuru sana bwana, lakini pia nafikiri muda wetu kama unatupiga ngumi za uso hivi, muda kama umetuishia, na sitakuwa na la ziada zaidi, japo niseme asante sana kwako bwana Chiby, japokuwa maswali bado ninayo mengi, lakini kwa sababu ya time mimi niseme nashukuru sana bwana Chiby kwa time yako na ushirikiano wako mkubwa ambao umeweza kuonyesha toka pale point ya kwanza 00 tunakwenda kuanza podcast yetu hii. Asante sana bwana Chiby.
Bana, nashukuru pia Mr. Ark kwa kuniona na kwa kunipa nafasi kama hii hapa. Kuna huge platform kama hii hapa AckyTalks the podcast. Nimeenjoy.
Naam, huyo ni Chiby, mwanamuziki wa Bongo Flava kutoka Bongo, na ambaye tulikuwa naye siku hii ya leo katika AckyTalks Podcast episode 4 toka sekunde ile ya 00 hadi hapa ambapo tunakwenda kufunga na kumaliza show yetu kwa siku ya leo. So kwa kuwakumbusha tu watu ambao wanasikiliza podcast yetu, lakini pia wale ambao ni mashabiki zako na wale ambao wangetamani kuongezeka katika kundi la mashabiki wako, wangehitaji kukufahamu na kufuatilia zaidi kazi zako. Sasa wanazifikiaje kazi zako na wanakupata vipi katika social networks na sehemu nyingine kama hizo? Hebu funguka kwa kifupi sana wakati tunafunga show.
Instagram ni chibi_tz. YouTube it's Chiby Finest. Kazi zote utazipata hapo, utani nini. Then kwa platform zingine sijui kama swala la kudownload nini, Google tu ukisearch pale Chiby Finest na jina la muziki au hata Chiby Finest tu utalitoa ngoma zangu zote. Kwa kina nani hawa DJ Mwanga, wakina Beka Music, na vitu hao watu kama wa platform kama hizo hapo ambazo zinaruhusu streaming and downloading Audiomack hivyo. Thanks for your time also bro, and the fans, I mean the audience.
Mimi niseme asante sana kwa wewe ambaye unaendelea kutufuatilia na kutusikiliza kupitia Anchor, Spotify, Pocket Cast, Breaker, Radio Public Overcast, lakini pia kubwa zaidi ni kupitia Google Podcast ambapo wengi ndio wanatusikiliza huko. Hii ni AckyTalks Podcast. Mimi ni AuclandMudu, sauti ni moja nzito na yenye ujazo wake. Hadi wakati mwingine nitakapokwenda kukuletea episode number 5. Hii ni episode number 4 na nilikuwa na mwanamuziki kutoka Bongo Flava Chiby, na nasema asante kwa wewe ambaye unaendelea kuisupport AckyTalks Podcast. Tunasema let's talk. Asante na kwa heri hadi wakati mwingine tena.